At KBC Channel 1, vile vile at Jamila Mbogwa. Serikali ya Uganda imewaachilia huru wafugaji 11 wa Turkana ambao walikamatwa miezi 5 iliyopita kwa kumiliki bunduki kiharamu wakiwa nchini Uganda. Geoffrey Apedor ambaye aliongoza ujumbe wa amani hadi wilaya ya Moroto nchini Uganda kuwapokea wafugaji hao alitoa wito wa utangamano baina ya kijamii jamii zinazoishi mpakani.
Miezi 6 baada ya maafisa wa usalama kuwakamata wafugaji 11 wa Turkana katika wilaya ya Moroto nchini Uganda kwa kumiliki bunduki haramu, serikali ya Uganda imewaachilia huru wafugaji hao wakiwa wameketi nje ya makao makuu ya wilaya nchini Uganda wakiwa na furaha kwa huru tena. Wafugaji hao walikuwa na sababu ya kutabasamu kwani walikuwa wanarejea nyumbani.
Really appreciate and thank the two governments, the government of Uganda through the UPDF and the government of Kenya through the Liaison Office and the Directorate of Peace, who linked and ensured and secured the release of the 8 prisoners.
Kundi la ujumbe la amani la serikali ya kaunti ya Turkana na baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo walielekea katika wilaya hiyo kuwapokea rasmi wafugaji hao.
The few criminal elements who are making peaceful efforts difficult, the government is actually working a formula on how to deal with them, because nobody encourages criminality. We want to stop criminality and tell our people, let us live peacefully as brothers and sisters.
Maafisa wa usalama wa ngazi za juu waliokuwepo ni pamoja na mwakilishi wa kikosi cha ulinzi cha Uganda UPDF Meja Michael Obela na afisa wa uhusiano mwema wa Kenya Meja Abdullahi Kalicha. Kundi la Kenya liliahidi kutoa hamasa kwa jamii za humu nchini kuhusu hatari ya kumiliki bunduki haramu.
We are very much aware the government of Uganda does not allow entry of illegal guns to Uganda. And we want to ask our people that every time you want to enter Uganda, kindly leave guns in Kenya or do not enter Uganda with guns.
Here, we don't condone criminality. We are disarming. We're in the process of disarming, and that operation is Usalama kwa Wote, so that everybody lives peacefully. These are natural resources we share.
Maafisa wa kikosi cha UPDF waliwakamata wafugaji hao wakiwa wamejihami nchini Uganda. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.